Nilikuwa nafundisha tangu Jumapili kuhusu watu wasali, lakini naingia part B kidogo. Nataka niongelee kuhusu mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Tunapozungumzia kuhusu mifupa mikavu, na nikisoma mstari wa 9, Bible inaniambia ndipo akaniambia. Ina maana Mungu alikuwa anazungumza na nabii, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi. Yaani ina maana hapa nguvu ya kuweza kutabiria huu upepo unaotembea hapa juu, huyu mtumishi akapewa, akaambiwa nenda utabirie ule upepo kutoka pande zote kuu nne za pepo, na hii neema ya ule upepo itaweza kwenda kutembea kwenye mifupa mikavu na itavaa mwili na damu na itaishi tena.
Yes. Amen.
Sasa kuna majira kwenye maisha yako unahitaji unabii ili uweze kutembea.
Ni kweli. Amen.
Wengi hapa wamekuwa ni mifupa mikavu. Hata nikikuangalia hapo, nyumba yako imekuwa mifupa mikavu, watoto wako mifupa mikavu, kila kitu unakifanya kimekuwa ni mifupa mikavu.
Kabisa.
Sasa mpaka sasa unajiuliza ufanye nini ili uweze kuendelea. Wengine hata miili yao imekuwa ni mifupa mikavu.
Amen. Amen.
Wewe mwenyewe unaweza ukajikimbia ukajiona kwamba haufai, umekuwa ni mfupa.
Kabisa.
Lakini leo nataka nikwambie kwamba hiyo mifupa mikavu leo tutaitabiria kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na nitasoma hiki kitabu cha Ezekieli 37 na nikikwambia kwamba wakati Mungu anataka kushusha neema mahali fulani, huenda huwa anaweza angalia umeteseka kwa kiwango gani ama una haja kwa hatua gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Ina maana wakati huyu nabii anatembezwa na Mungu katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Sasa yeye akaanza uliza, mbona hii mifupa imejaa sana kwenye hili bonde? Bwana, kweli hii mifupa inaweza kuishi? Sasa hakuwa na majibu pale. Akamwambia, wewe Mungu wajua. Kati yako unawezekawa kuna vitu kwa hali halisi, kwa macho ya kawaida hauwezi kuviinua.
Kabisa.
Yaani kuna manyakati unapita wakati unaona kabisa kwa hali ya kawaida hapa siwezi. Kwa hali ya kawaida huu ugonjwa hauwezi kutoka. Kwa hali ya kawaida hii shida haiwezi kanitoka, nitakufa naye. Na wengine wanakiri, wanasema huu ugonjwa ni wangu, huu ugonjwa ni wa kwetu, mimi ni mgumba, mimi ni tasa. Unakiri hivyo na kweli unabii unatimia, kwa sababu neno nalolitoa linakuwa na nguvu ndani mwake.
Oh yes.
Lakini ikifika majira, hata kama kuna mzigo mzito umekaa kwa kiwango cha juu kwenye maisha yako, ukimwambia Mungu, yeye anaweza kutengua shida yako.
Amen.
Sasa ndipo Mungu akatembea naye akamwambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Sema unabii.
Unabii.
Nilikwambia kwamba unabii wengi wanaochukulia kawaida, alafu wengi wanachukulia unabii ni kutabiri jina, ni kwamba unaitwa fulani, ndio wengi wanajua huu ndio unabii. Yaani leo baba alitabiri kuliko kawaida. Lakini kumbe kuna majira unaweza ingia kwenye maombi ukapiga magoti ukaanza toa unabii kupitia kinywa chako, na ukiamini kwa maneno yote ambayo utakuwa unayatoa, unaenda kufanya maombi, Mungu huwa anafuata yale maneno.
Oh yes. Amen.
Ndio kuna watu waliwahi kukutamkia wakasema hautawahi kufanikiwa. Hawakuwa manabii, walikuwa ni watu wa kawaida tu. Hatimaye yale maneno yanakufuata mpaka leo. Na kuna wengine waliwahi kuangalia hivi wakasema we hautafanya kazi kwenye ofisi fulani, wewe unajibidisha kwa nguvu, kumbe tayari Kuna maneno yalishatolewa.
Oh yes.
Sasa wakati Mungu anamwambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Hapa tunapozungumzia kuhusu neno la Bwana ni sheria. Manake utake usitake, likitamkwa neema ya Mungu lazima itembee.
Amen.
Ndio maana wakati nasema Mungu anataka atengeneze watu wasali, anataka atengeneze watu wenye kibali, ni yule mtu ambaye anapopita katika bonde lolote la shida, yeye huwa haogopi, anamtanguliza Mungu mbele.
Oh yes. Amen.
Sasa wakati Mungu anamuinua nabii, anamwambia toa unabii juu ya mifupa. Nilitegemea kwamba Mungu mwenyewe angeshuka pale, kumbe Mungu alishashuka, yupo, lakini ameachia watumishi wake wafanye kazi.
Amen.
Ombi langu ni kwamba leo tutatoa unabii na neno la Bwana litatimia kwenye maisha yako.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Tena naambia iambie hiyo mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Kumbe kingine ninachojiuliza, kumbe kuna vitu vina masikio lakini haviwezi ongea.
Kabisa.
Kuna pesa unaitafuta inasikia kwamba unaitafuta, lakini haiwezi ongea iseme nipo hapa.
Oh yes. Yeah.
Siku ukisikia zinaongea niko hapa, utoroke, dunia imeisha.
Amen. Kabisa.
Ndio Mungu anamwambia nenda toa unabii kwenye ile mifupa. Uwezekano ile mifupa kumbe ilikuwa ina masikio, inasikia tena ina macho inaona, lakini haiwezi kusema tuko hapa ama tuweze kusimama. Sasa wewe unafika, unateseka, unahangaika, kumbe kuna majira unahitaji utamke ili ule ugonjwa uweze kuondoka.
Amen.
Kuna vitu kwenye maisha yako, nikisema kwamba hapa hivi ukiangalia hapa duniani kila kitu kipo, pesa zipo, manyumba yapo, kila kitu, magonjwa yapo.
Kabisa.
Yaani hivi ukitembea unapishana naye.
Oh yes.
Yaani kama ni ukimwi ukitembea unakupita hapa, kama ni utajiri unakupita hapa, kama ni nyumba yako ukifanya hivi, hii hapa inaonekana.
Oh yes.
Haiwezi sema nipo hapa nichukue. Lazima uchukue muda ili uweze kutafuta. Ndio maana hata Bible ikasema yule anitafutaye kwa bidii ndiye ataniona.
Amen.
Ina maana kila kitu kinahitaji bidii ndani mwake.
Oh yes.
Unahitaji utafute.
Amen.
Unaweza kuwa ulitafuta sana, lakini imefika majira umechoka.
Yes. Yes.
Acha kukata tamaa.
Amen.
Iko neema itakayokuwezesha tena.
Napokea.
Yaani nafikiri kidole kilikuwa kule, ukucha ilikuwa kule barabarani, hii kichwa fuvu lingine liko Chalinze, mguu mmoja huko kule.
Oh my God. Yes. Yes.
Kisha nabii anasema, ewe mifupa, leo nakutabiria utakuwa ni mwili na damu itaingia kwako.
Yes. Yes. Oh, prophesy. Yes. Prophesy.
Ghafla vikaanza kuungana.
Yes.
Manake kama ilikuwa ni wewe pale, manake ukakamilika tena.
Yes.
Uwezekano alikukata viungo viungo, lakini Mungu akaamrisha viungo vyote vikarudiana tena.
Napokea. Yes. Yes. I receive it in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo unapopenda nguvu ya kinywa.
Kabisa.
Mungu akikupatia mamlaka, hata kama viungo vyako vilikuwa vimetupwa zamani, basi Mungu akiamua kuvikusanya, anavikusanya vyote.
Yes. Yes. Amen.
Maana uwezekano vilikuwa vimekatwakatwa na wale watu walikuwa wamekufa kwa mapooza, lakini hata na wewe leo unaitabiria biashara yako, hata kama iko ilipotea zamani, Mungu atairudisha tena kwa kinywa chenye mamlaka.
Oh, yes. Kabisa. Yes, prophesy. Yes. Napokea. Oh, I receive it.
Itaungana, itakuwa nguvu na mwili tena.
Napokea in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Leo ukiingia kwa Mungu kuna utajiri unaodumu ambao hauishi. Wengi wameenda kwa mashetani mkapata utajiri wa muda, kisha baadaye huko unamalizika tena.
Yes.
Kumbe unapoomba Mungu anakupatia nguvu, ndio unaona ile ya kwako iliyokuwa imepotea, Mungu anaiambia leta, inarudi haraka.
Yes. Yes. Amen.
Ukiingia ukiomba kitu kingine kinakuja.
Yes.
Ndio wengine wanakuuliza, mbona ulikuwa unaumwa sana?
Mm.
Kumbe viungo vyako vilikuwa vina mifupa mikavu, vilikuwa vinatumiwa na wachawi.
Oh, yes. Yes.
Sasa wakati tunaomba, Mungu ameenda chukua kiungo chako original, amekiweka tena.
Yes. Yes.
Ndio unakuwa hausikii matatizo uliyokuwa unasikia mwanzo.
Napokea. Oh, yes.
Ni kwa sababu nabii ametamka ya kwamba uwe hai na huka kwa maisha.
Yes. Napokea. Napokea in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa hapa.
Oh, yes.
Bible inaniambia ya kwamba nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Kumbe kulikuwa kuna mishipa. Maana wakati sasa anaomba, ile mili ikaanza kuungana na ile mifupa. Ghafla naangalia, kumbe kulikuwa kuna mishipa. Ghafla nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaanza kufunika, lakini haikuwamo pumzi ndani mwake. Ndipo Akaniambia tabiria upepo. Sasa kuna vitu unaweza omba vikaja, lakini havina pumzi.
Ah, kabisa.
Wakati anatabiri juu ya mifupa, ikagawanyika, ikaingia, ikaungana tena.
Oh, yes. Oh my God.
Ghafla nyama ikaingia, ikavaa mwili.
Oh, yes. Uh-huh.
Sasa kilichobaki mili inaonekana, lakini upepo hamna, hewa hamna.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Ndipo Mungu akamwambia tena, ita hewa ili iweze kuingia kwenye hiyo mwili.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akanambia tabiri, utabirie upepo. Sema upepo. Ina maana kumbe kulikuwa kuna upepo huu unapita.
Upepo.
Nabii anaambiwa tabiria upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi. Kuna majira ili ufaulu lazima uite jina la Bwana.
Kabisa.
Kuna majira ili uweze kupenya lazima uite jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ndiyo maana tukitaja hili jina, kuna baadhi ya mateso huwa yanaondoka pale pale.
Kabisa.
Haleluya.
Yes.
Njoo, maanake akaita upepo, njoo kutoka pande zote za pepo, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Sasa nabii akasimama, manake akaanza ita, ewe upepo mashariki njoo, magharibi njoo, kaskazini njoo, kusini njoo, nenda ingia kwa wale watu wapate kuishi tena.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Ndio ninaona mtu mmoja nilikwambia ya kwamba wanaweza funga kila mahali, lakini mbingu hawajaweza kuzifunga.
Oh, yes. Oh my God. Oh, hallelujah.
Ndipo utasimama utaita, na Bwana atakuitikia, atakuonyesha matendo makubwa.
Yes. Oh yes.
Hey, ndio nasema niite nami nitakuitikia, nikuonyeshe matendo makubwa tena usioelewe mpaka wapi.
Yes.
Sasa nabii anawaita pepo zote, uwezekano hata pepo zinatii, kumbe hata upepo unatii mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu kitu chochote kilichoumbwa na Mungu, na Mungu mwenyewe anakupatia uwezo ukicontrol kwamba ita hizo pepo zote uzisimamishe, kisha zisukume kwenye ile mili, na ghafla mili ule upepo ukaingia, ikawa hai, ikasimama tena.
Yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Kumbe kuna majira unatakiwa uite, kumbe kuna majira unatakiwa utamke, kumbe kuna majira unatakiwa uzungumze ili mambo yaweze kutembea.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Sio kila wakati unaweza lia, maana wengi wamezani maombi ni kulia.
Yes. Oh my God.
Kumbe kuna majira mengine hauhitaji kulia, unahitaji utamke, unahitaji uite ili mambo yaweze kufanikiwa.
Yes. Oh, preach. Yes. Yes. Amen.
Sasa unakuta mlokole aishajifungia ndani, baba unioni, umelia makamasi huko.
Kabisa. Uh-huh.
Mungu asikilizagi mtu mchafu.
Kabisa.
Huko unafunga utaki hata kuoga. Mungu anasikilizaga watu wasafi.
Oh yes.
Haleluya.
Sasa.
Wewe unaingia maombi ya kufunga na kuomba, hata kuoga uogi.
Hapo sasa.
Atakuja hata kwenye chumba chako, harufu iko mbaya inatoka.
Uh-huh. Oh, no, Kabisa.
Haiwezekani hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Ndio inafika majira wakati unaingia kuomba, sio kila maombi unayoomba uende kumlaumu Mungu.
Oh yes. Kabisa.
Yaani kwambia kitu, kuna watu hapa wanamlaumu Mungu.
Mm.
Si bora nife. Alafu mlokole huyo anaambia Mungu bora nife.
Mm.
Haya mateso imekuwa ni ya kwangu tu. Mbona hili likitoka linaingia hili? Hapo unaanza mlaumu Mungu, unaanza kumkosoa.
Kabisa. Kabisa.
Anasema huyu bado kidogo, acha endelee kulaumu bado.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo ikifika majira, hata kama kuna mambo ni magumu, nenda kwa furaha kabisa, mwambie Baba, wawajua walio wako, na mimi ni miongoni mwa watu walio wako, na umenisema, umenichora kwenye vitanga vya mikono yako.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unajua, jambo la kwanza unaanza kumsifia yeye, anasema ametuchora kwenye vitanga vya nini?
Yes. Kabisa. Uh-huh. Vya mikono yake.
Vya mikono yake.
Yes.
Unaambia Baba, kumbe unanijua, nimewajua kabla sikuwaumba.
Uh-huh.
Ina maana Mungu anakutambua na amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Yes. Yes. Oh my God.
Na leo namwambia Mungu, ninaelewa ya kwamba mimi nipo miongoni mwa watu unaowajua.
Yes. Yes.
Leo niko mbele zako Baba, sitatoka mpaka unibariki, sitaacha kuomba mpaka unipatie, maana umesema wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Baba, nami nakutafuta kwa bidii leo, ninataka unione.
Hallelujah. Yes. Power. Yes.
Ona watoto wangu Baba.
Yes.
Mimi nakwambia ukiomba yale maombi, kwanza Mungu anasikia kule pamekuwa joto.
Oh, yes. Kabisa.
Sema kuna nani yuko anaomba kule duniani?
Oh, yes.
Kwa sababu anasema kwamba hapa duniani kuna miguu ya Mungu na mbinguni kuna kiti cha enzi.
Yeah. Yes.
Sasa anaamurisha miguu yake inaanza kutembea na kuja mpaka chumbani kwako. Wewe hujui, unasikia tu miguu ya Mungu imeingia.
Yeah.
Ndio unaona kuna uwepo wa Mungu unakuwa ni mkubwa sana pale.
Kabisa.
Tambua tayari sasa, pale pale achilia makombora, mpatie sifa zote, na kisha mweleze haja zako, na kisha malizia uweze kumwambia Bwana asante kwa sababu umenisikia.
Oh, yes. Oh, yes. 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 Amen.
Maana sisi tunamwabudu Mungu tusiyemuona, lakini anatujibu.
Yes. Kabisa.
Lazima umshukuru.
Yes.
Ukimaliza maombi yako yote, unaambia Baba asante kwa kuwa umenijibu, kwa kuwa umenitendea, nami ninajua sasa ni mzima.
Oh, yes. Amen.
Hata ukiamka ukifanya hivi unasikia kamguu bado kanauma, mwambie asante, umeniponya.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Teach us. Amen.
Wewe kama huelewi, wewe fuatilia tu kwa maisha ya kawaida.
Yes.
Ukimsifia mtu yeyote vizuri, hata kama alikuwa hataki kupa hela, atatoa.
Kabisa.
Ah, wewe mzuri sana, wewe safi, ah, wewe bwana, wewe ni komando.
Yeah.
Yaani utaona ule mtu atafanya kila kitu kwa ajili yako.
Kabisa.
Kisha nenda kwenye interview ama unaenda kuomba kazi, unafika unalia, nimeomba kazi kwa muda mrefu mpaka sasa sipati, machozi yanatoka hivi. Unasema wewe nafasi zimeisha.
Kabisa.
Lakini umepiga maperfume vizuri, unaenda pale unanukia, wanatamani wakusikilize sikilize.
Oh yes. Oh yes. Uh-huh.
Okay, umetafuta kwa muda gani?
Uh-huh.
Okay, sawa sawa. Haya, haya.
Yeah.
Yaani ukifika tu hivi kwanza, hata hela hauna, ila ule muonekano umeuenda nao ni mzuri, pale pale wanakuchukua.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Jehova.
Oh yes.
Lazima tumwendee Mungu tukiwa tumejipanga na tupeleke hoja zetu zilizo kamili ili apate kuzijibu.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Ndio huyu nabii anaambiwa toa unabii kwa hiyo mifupa uitabirie, uiambie sasa ianze kuungana na hiyo mwili tena.
Yes. Yeah. Yes. Amen.
Ni nguvu ya usemi, lazima uweze kusimama.
Napokea.
Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa kinywa changu, kinywa changu, kinywa changu kitakuwa na nguvu tena, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa kinywa changu, kinywa changu, kinywa changu kitakuwa na nguvu tena kwa jina la Yesu.